Tunategemea mafunzo haya yakawe sababu sasa ya kuweza kuwasilisha kwa mujibu wa inavyotakiwa kuanzia michango ya mwezi wa Novemba.
Mkurugenzi Hifadhi ya Jamii ZSSF Khatibu Ida Khatibu amewataka wadau wa sekta binafsi kuhakikisha wanawasilisha michango yao kwa usahihi kupitia mifumo ya kielektroniki iliyowekwa. Hayo ameyasema katika mkutano wa wadau wa siku moja ambao umewakutanisha wadau kutoka sekta binafsi uliofanyika katika ukumbi wa mikutano Kariakoo mjini Unguja. Khatibu amesema mwajiri akiwasilisha michango kwa wakati ndani ya siku 14, mstaafu anatakiwa awe amepata michango yake kutoka kwa mwajiri wake ili kupata michango kwa usalama na kwa wakati.
Sasa katika kufanya wajibu huo sasa, kila mmoja kwa mujibu wa sheria, kama sikosei kifungu namba 17 kinamtaka mwajiri ambaye yeye ni mwenye dhamana ya wafanyakazi wake kuwasilisha michango katika mfuko wa hifadhi ya jamii kama sheria inavyomtaka. Mwanzo tulikuwa tunawasilisha michango 20%. Mwanzo ilikuwa tulipoanza ni 5% kwa asilimia 15 ilikuwa. Alafu baadaye tukapanda sasa tukaja 7% kwa 13. Mwajiri zake yeye 13, mwajiriwa zake yeye 7. Baadaye tumeleta fao jipya la fidia la kuumia kazini au tunaita employment injury. Hili nalo linachangiwa na mwajiri peke yake ikiwa ni 1% tu. Mwajiri atawasilisha 1% tu. Kwa hivyo sasa mwajiri ana wajibu wa kuwasilisha 21% ya michango katika mfuko wa hifadhi ya jamii katika mfumo huo. Lakini katika uwasilishaji wa michango ndipo pale zinapoibuka kazi kuu za mfuko wa hifadhi ya jamii. Sasa utakapowasilisha michango kwa usahihi, kwa ukamilifu wake, manake ndio tunajiwekea usalama wa mafao yetu. Tunajihakikishia kwamba tutapata mafao salama kwa wakati kama ilivyopangwa. Lakini ukianza kuwa una miserable way, basi itakuwa tayari unajitia katika kujitatiza. Itakuwa sawa sawa na mtu ambaye kenda kulichokoza jumba la buibui.
Akiwasilisha mada juu ya uwasilishaji michango, meneja TEHAMA kutoka ZSSF Haji Ali Ameri anasema tokea kuanzisha kwa mfumo huo wa kielektroniki umeweza kusaidia kupatikana taarifa kwa muda mwafaka na umerahisisha utaratibu wa ulipaji wa mafao kwa kuhakikisha michango ya mstaafu inapatikana kikamilifu na kukotoa mafao.
Mfuko wa Hifadhi ya Jamii kwa kuwa na of course umuhimu wa waajiri na kuwarahisishia namna ya kuwasilisha michango pasi na kuwapa usumbufu, ulitengeneza huu mfumo ambao unaitwa Employers Portal au Employer Self Service Portal, ambao mwajiri anao uwezo wa kuwasilisha michango pasi na kufika ofisi za mfuko wa hifadhi ya jamii. Itakumbukwa kabla ya mfumo huu ilikuwa waajiri ni lazima atengeneze ile orodha ya wale waajiriwa wake, alafu baadaye aende akalipe benki, au kama hakwenda kulipa benki aje mfuko wa hifadhi ya jamii apewe slip zile akalipe benki, akishalipa bado tena arudi ZSSF, alafu michango ile ndio iko katika akaunti za mwanachama mmoja mmoja. Sasa ulikuwa ni mlolongo mrefu kusema ukweli, kiasi cha kwamba kuna waajiri wengine wako nje ya eneo la mjini Magharibi, wako mikoa ya kusini na kaskazini. Inapofika ile siku ya deadline ya tarehe 15 mpaka aje, na katika mazingira yote akiwa amekwama hapa, inaweza ikapita ile tarehe. Huu mfumo ambao umeanzishwa, mbali tu na kurahisisha huo utaratibu, lakini una faida nyingi ambazo mimi nimejaribu kuziandika chache hapo. Lakini la kwanza ni kuwasilisha au kurahisisha zoezi zima la uwasilishaji michango. Nafikiri wengi ni mashuhuda kwamba sasa hivi huji ZSSF. Unao uwezo wa kuwa nje ya nchi, unao uwezo wa kuwa mbali na eneo la mjini, mbali na eneo la benki. Ukishatengeneza ile listi ukaiwasilisha kwa kutumia portal, utapata nambari maalum ya miamala ambayo tunaita control number. Baada ya hapo, kama benki yako imekuwezesha kufanya hiyo miamala kwa kutumia internet banking au online, basi unaweza kulipa au kuhamisha fedha kutoka katika akaunti yako kuja akaunti ya mfuko wa hifadhi kwa kutumia ile control number.
Afisa fidia wa ZSSF Zainab Rajab Mbaraka naye akawasilisha mada inayohusiana na fao la kupata ajali kazini.
Kutoa elimu kwa umma juu ya fao la kuumia kazini. Ni upi sasa wajibu wa mwajiri? Wajibu wa mwajiri kwenye hii skimu ya fidia ni kuwasilisha michango ya 1% kama anavyowasilisha 20%, basi na hii itaingia kwenye wajibu wake.
Lakini vile vile kuwasilisha taarifa za matukio ya ajali, maradhi au vifo vinavyotokana na kazi katika ofisi za ZSSF. Kwa hiyo kwenye hii skimu, mtu wa mwanzo ambaye anawajibika kutoa taarifa kwa mfuko wa hifadhi ya jamii ni mwajiri. Sawa? Kwa hiyo mfanyakazi anapopata tatizo kwenye kazi anatakiwa atoe taarifa kwa mwajiri wake, then mwajiri na yeye atoe taarifa kwa mkurugenzi wa ZSSF kwamba kuna tatizo limetokea kwa mfanyakazi husika.
Nao wadau wa ZSSF wakapata nafasi ya kusema machache kuhusiana na mfuko wa hifadhi ya jamii Zanzibar ZSSF pamoja na kuuliza maswali.
Rais alitoa tamko kwa ZSSF kwamba kama kuna mwajiri yeyote hajawasilisha michango ya wafanyakazi wake, anahitaji majina ya hizo taasisi haraka sana. Sijui limefikia wapi.
Kwa wale wenzangu wanaokaa maeneo ya Amani, ukipita pale unakuta karibu kuna maduka 15 ya dawa za mitishamba. Moja ni kiashiria kuwa watu hawana imani tena sana na mfumo wa afya ya jamii huu wa kawaida. Na pia tunajua kuna maradhi yanafanyiwa rukia watu, na ni kweli mtu hawezi kufanya kazi. Labda haya nao yakitokea, huyu mfanyakazi anaangaliwa kivipi vipi, hili halitakuwa ni sehemu ya maradhi ya kazini au ni vipi? Sasa pale naona imetajwa lazima alete nyaraka, sijui aende kwa daktari, lakini hawa mashehe wanasomea rukia nao wana vibali, wana taasisi zao, wana hospitali, hawa nao inakuwaje? Sawa.
Katika introduction walielezea kuna fao la matibabu, hilo fao la matibabu linakuwaje? Lakini pili, kwenye fao la ile la compensation for injuries, mfano mtu anaishi Dar es Salaam lakini anafanya kazi Zanzibar, on the way from Dar es Salaam kuja Zanzibar kazini akipata tatizo, je, anakuwa entitled to compensation?
Hiyo control number inakuwa ina change au inabakia ile ile?
Mfano, mtu anafanya kazi sehemu kama ni permanent, alafu na sehemu nyingine ni temporary. Mifumo yenu je, inakubali mtu kuwasilishiwa michango kutoka sehemu mbili tofauti?
Mwajiri inamchangia 1% kama compensation, au mfanyakazi atakapofariki kazini anakuwa mwajiri ndo anayedeal na hii compensation. Sasa ZSSF kama ZSSF inamsaidia vipi au inamlipa nini huyu mwanachama wao ambaye yeye ana contribute kila mwezi, pesa zake zipo ZSSF na pesa zake zinatumiwa na ZSSF kwa ajili ya kuinvest, kwa ajili ya kuingiza profit kubwa zaidi? Sijui nimefahamika swala langu.
App nahisi kidogo ina changamoto. Ilikuwa ukiingia ukisha login unakuta jina lako, lakini taarifa ya mwajiri, michango yako. Kwa hivi kipindi cha karibuni nahisi kidogo imekuwa ina changamoto, na niliwahi kuulizia nikaambiwa kuna mabadiliko ya ile app. Sasa sijajua imefikia hatua gani.
Unakuta tuna wafanyakazi Zanzibar, alafu walikuwa wanachangia ZSSF wakahamishiwa kwenda Tanzania bara katika branch zetu nyingine, and vice versa. Kuna wengine walikuwa Tanzania bara wakahamishiwa Zanzibar. Kwa masuala ya michango hapo inakuwaje?
Wafanyakazi previously walipoanza kazi walikuwa na contribute ZSSF, baadaye wakatoka wakaajiriwa kwingine, lakini ikawalazimu wa contribute either Z na NSSF au PPF. Sasa huyu mtu tena baadaye anarudi tena kampuni nyingine, anaambiwa lazima contribute ZSSF. Tunauliza huyu mtu mafao yake kuunganishwa pamoja, nyinyi kama taasisi ya kukusanya mafao mnamfikirieje ili yawe kwenye social security moja?
Sababu kuna taasisi ambazo zinafanya kazi lakini kuna kipindi zinakuwa zinasimama, hazipeleki michango kuanzia, wakati mwingine inafikia miezi miwili au mitatu au zaidi, aidha kwa kutoa taarifa au kwa kuto kutoa taarifa. Sasa nilitaka kujua ujazaji wake hapo utakuwaje, kwa sababu kuna mwaka uliopita kuna wafanyakazi wangu wawili wa kigeni ambao walikosa mafao yao kwa sababu walipokuwa wakienda wanaambiwa kuna miezi ambayo hawajachangia, na ukizingatia kwamba hili kosa si la mfanyakazi, mwisho wa siku yeye anatakiwa apate mafao yake kwa usahihi, na kama amechangia na kuna miezi mitatu ambayo mwajiri hakuchangia, basi alipaswa kulipwa kile ambacho amechangia kwanza, Na kisha watu wa ZSSF waendelee kufuatilia, kwa sababu kuto kumlipa haki yake ina maana hapo tumemdhulumu. Kwa hiyo nilikuwa nataka nijue kupitia huu mfumo taarifa hizi zinajazwaje kwa yale makampuni ambayo kuna kipindi yanafanya kazi na kuna kipindi yanasimama, aidha kwa taarifa au kwa kuto kutoa taarifa, kwa sababu mwisho wa siku kosa sio la mwajiriwa, ni la mwajiri.
Mafunzo ni mazuri sana, wawezeshaji wametoa elimu ya kutosha kwa sisi wanachama na waajiri kwa ujumla. Na fao hili ni zuri kusema za ukweli, fao la mafao kazini, iwapo mtu atapata ajali ama atapata ugonjwa au ataumia akiwa kazini. Ni fao zuri na sisi wengine tulikuwa hatujui kama lina exist. Kwa hiyo ni fursa nzuri kwetu kuweza kutoa elimu kwa wenzetu, lakini pia na sisi tumenufaika na tunashukuru sana ZSSF kwa kuliona hili na kuamua kuweka mfuko kwa ajili ya fao la aina hii.
Tumefurahi kwa sababu tumepata knowledge, more knowledge kuhusiana na ZSSF. Kwa kipindi cha nyuma kidogo, unajua ZSSF tulikuwa tunajua ni only mafao baada ya kufikisha miaka 60. Tulikuwa tujui kama kuna hizi fursa nyingine ndogo ndogo huku. Kwa hiyo nadhani itakuwa ni mojawapo ya motisha kwamba sasa hivi wafanyakazi hawawezi kuhisi kama wanaweka tu pesa zao, hawajui zinapoenda. Kwa sasa hivi kama nikienda kule nikiwaambia mafao ya ni miaka 60, lakini pia kuna vitu vingine vidogo vidogo viko hapa katikati, watakuwa motivated. Kwa hiyo ni nzuri zaidi kwa sababu tumeanza kujua zile haki zetu pia kulingana na hii majadiliano yaliyofanyika mwishoni. Kwa hiyo na tunaanza kufeel tuko safe kwa sababu unajua unachangia kitu gani na kwa ajili ya kitu gani ya. Kwa hiyo ni nzuri sana.
Daud Juma Suleiman ni mwanasheria wa ZSSF pamoja na Zamzam Haji Heri, mkuu wa kitengo cha ukaguzi, wakapata nafasi ya kuyajibu yale yaliyoulizwa na wadau hao.
Sehemu ya kuwa kazini. Kuna mmoja ameuliza swali hili, vipi mtu akipata ajali akiwa njiani anakwenda au anarudi kazini? Kanuni yetu tunamtambua yule mtu tayari yupo kazini. Mazingira ndio yataeleza ni wakati gani wewe umeshafika nyumbani. Inawezekana hujafika nyumbani, lakini sisi tukakuhesabu wewe bwana ushafika nyumbani. Yaani umetoka, umekwenda sehemu, unapiga draft, au unakula bia sehemu, yani wewe umefika kwenye destination fulani, kabla hujafika nyumbani unashughulika na mambo yako mengine yasiyokuwa ya kazini. Una buy time, ukapata incident katikati, hujafika nyumbani saa 4 usiku, sisi tunakuhesabu wewe pale ndio destination yako, umeshafika kazini. Yaani kuna point lazima tuihesabu. Kwa nini hii unnecessary delay ipo, hujafika nyumbani?
Na suala mwenzangu alichangia hapa kuhusiana na wanachama wetu ambao wanatoka Zanzibar wanaenda Dar kufanya kazi, ambayo akifika kule anatakiwa aidha awe NSSF au PSSF, lakini kuna wanachama wanatoka bara na wanakuja hapa. Cha kwanza cha kuweza kufahamu, hizi sheria za mifuko ni sheria mbili tofauti na zimepitishwa na taasisi mbili tofauti. Kwa Zanzibar ni Baraza la Wawakilishi na kwa bara ni Bunge. Sasa kutokana na hizi sheria ni mbili tofauti, kwa hiyo kila upande ukienda utatakiwa ufuate zile sheria za pale, lakini kwa bahati nzuri mawaziri wetu ambao wanahusika na masuala ya utumishi tayari wamekutana, kwa sababu mustakabali wa hifadhi ya jamii ni haki ya msingi ya kila mmoja wetu na inajulikana. Kwa hiyo wamekutana na kututolea mwongozo. Mwongozo wa kwanza, mifuko imetakiwa ikae kwa ajili ya kupata memorandum, wawekeane memorandum kwa Kiswahili, makubaliano. Baadaye makubaliano lakini yatapelekea kuingizwa katika sheria, ili lengo kubwa mwanachama alipoanza kuchangia ZSSF hata akienda bara aendelee kuchangia ZSSF, na mwanachama anatoka bara akija Zanzibar aendelee kuchangia katika mifuko ya bara.
Mkutano huo wa wadau kutoka sekta binafsi ni mwendelezo wa mikutano ambayo ZSSF wameamua kuwafuata wadau hao kila mkoa hapa Zanzibar. Toa maoni yako kuhusiana na video hii. Pia usisahau kusubscribe, like, share na kucomment. Kutoka ukumbi wa mikutano Kariakoo, kisiwani Unguja, Mwarabu Mmadi.